Ebana, vita ni vita mula. Ni kwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. Na kwa wewe ambaye usha subscribe ni kwambie asante na Mwenyezi Mungu akubariki akuzidishie pale ulipopungukiwa. Yeah, ni update kali ndani ya Masesyo Online TV. You know what it is that we get busy. Ni kwambie kwamba jana DSM uwanja wa Benjamin Mkapa kulikuwa na jambo ambalo lilikusanya wasanii wengi, wakina Official Nandy, wakina Magufuli Gang ambao Shetta linaundwa na Shetta, msanii Jinako Jiwa Rawara mwenyewe yuko na Bernas, J Mo. Ni kundi ambalo Shetta ameliunda kwa sababu ya kumsaidia Magufuli kwenye kampeni na kufanya mambo yaendelee, na tunajua Oktoba hii mwezi huu wa 10 tuna jambo letu tarehe 28, watu wote tunatakiwa tukapige kula. Kama we ni kijana ambaye unajikubali na unajiheshimu, basi kamchague mtu ambaye unamkubali na unampenda kutoka moyoni. Nikwambie kwamba Diamond Platnumz kakinukisha sana kwenye ile show kwa sababu amefanya show amazing, amefanya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri. Yani amekuwa kama amemjibu Harmonize. Kwa sababu gani? Ukiangalia show ile anavotoka pale na show yenyewe performance alivyokiri, amewaua sana, kwa sababu huyu tunajua ni electric fire kwenye show zake, akiwa jukwaani tunajua ni mtu hatari sana. Ni sawa sana movie ya Lambo. Lambo anavyocheza polini ni mtu mbadi sana na kuchoma kisu afu uelewi kimepitia wapi kimetokea wapi. Show ni kali. Tunajua Harmonize naye amekinukisha, japokuwa watu wamedisi kwamba Harmonize alifuata watu, lakini ndio hivyo bwana, watu wanafanya watu wengine wakose amani. Harmonize ana get stress sana kwa sababu mwezi wa 12 ana albamu yake ambayo ni High School ambayo anaiachia Disemba, na huu mwezi wa 10 anatuachia ngoma mpya ambayo itakuwa kama Jeshi ilivyotikisa. Hii ni ngoma ambayo nahisi itakuwa na mikito fulani hivi ya kibabe. Kwa ukiangalia Harmonize amesema hii ngoma watacheza wabibi, vijana, watoto, wazee, kila lika litaikubali ngoma, na tunajua akipanyaga huyu anatoa hit song. So tusubiri hit song ya Harmonize. Diamond Platnumz katamba sana na nyimbo zake mbili ambazo ameshirikishwa na Zuchu ambayo ni Litawachoma na Cheche, ni ngoma ambazo zimetikisa sana, japokuwa Ibra naye aliachia ngoma yake Nitachelewa, imezimwa na ngoma ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa unakuja kuangalia upepo wa msanii Diamond Platnumz ni mkubwa, kwa Harmonize anahitaji nguvu kubwa, anahitaji watu ambao watampa umili mkubwa ili aweze kuvumilia ili janga ambalo linamtatiza, cause kazi anayo na tunamwombea kwa Mungu itaisha. Masesyo.